Hiyo nihitimishe kwa kusema haya muhimu. La kwanza, kwa wizara yenyewe, kamilisheni mchakato wa kutunga sheria ili shirika sasa lije lifanye mambo makubwa kwa kufuata sheria hizi ambazo zitakuwa zinaboresha. Na kwa kuwa leo tuko na mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge na waheshimiwa wabunge ndio wapitishaji wa sheria ile, naamini kwenye hili, ndugu wafanyakazi, muwe na amani kabisa kwa sababu waheshimiwa wabunge wanaopitisha sheria hiyo wako hapa, naamini itaharakishwa kwa haraka sana. Mbili, shirika la utangazaji, imarisheni umoja, mshikamano na ubunifu mlio nao sasa. Haya mafanikio yanayoelezwa hapa yanatokana na siri kubwa ya mshikamano na utulivu mlio nao. Tatu, kwa Wizara ya Habari tena, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, endeleeni kulisimamia vyema shirika letu ili kuimarisha utendaji kazi wake. Mshirikiane nalo pamoja na bodi yake na watendaji wote na watumishi, ili kila mmoja awajibike kwenye mipango iliyowekwa katika kuimarisha shirika letu kwa viwango vya juu. Nne, kwa bodi ya shirika la utangazaji, leteni mapendekezo muhimu ambayo mnaona kwa ubunifu mnaouweka yanaweza kuwezesha TBC kusikika katika maeneo yote ndani ya nchi na hata nje ya mipaka yetu, kwa kama ambavyo sasa mmeanza kupeleka matangazo mipakani, na matangazo yetu yanakwenda pia nje ya nchi nako wapate kujua Tanzania kuna nini. Na tano, kwa shirika lenyewe la habari, shirika la utangazaji Tanzania, lihakikishe linakuwa na chaneli mbalimbali zinazozungumzia vivutio vya nchi yetu kama ambavyo tulianzisha ile channel ya utalii. Namna hii itaongeza mvuto na idadi kubwa ya watazamaji ndani na nje ya nchi, na kwa kufanya hivyo itaongeza fursa ya kutangaza vivutio vilivyopo nchini na kuongeza watalii wa ndani na nje ya nchi. Tulikuwa tunateta na Mheshimiwa Waziri tulipokuwa tunabuni kuanzishwa kwa channel ya utalii, kulitokana na matamanio ya Watanzania kujua nini kiko kule mbugani, lakini pia watalii wetu wajue wakiwa huko huko nini kiko ndani. Na tulikaa kikao cha pamoja kati ya shirika na Wizara ya Maliasili, Wizara ya Habari, Utamaduni, Michezo wakati ule ambako ndio ilikuwa habari iko huko, tukakubaliana mambo kadhaa ya kuiwezesha TBC. Lakini Mheshimiwa Waziri ananiambia mjadala ule haujazaa matunda bado. Kama TBC leo inatangaza utalii na tumeanza kuona utalii unavyoshamiri, watu wanadhani siri ni nini? Siri ni TBC kutangaza utalii ule. Na kwa hiyo tutakutana tena ili tuulizane maazimio yetu ya kutenga kiasi cha fedha kutoka huko Wizara ya Utamaduni, Wizara ya Utalii, TAWA, TANAPA, Ngorongoro, mnaiunga mkono vipi channel hii ya TBC iweze kutangaza zaidi vivutio vyenu ili waweze kubuni mambo mengi zaidi ya kutangaza kwenye utalii. Haya tutakutana na Mheshimiwa Waziri, tuulizane tena, alafu tupate chochote kutoka huko, tuingize TBC, TBC ifanye kazi yake na channel iweze kutangazwa. Maelekezo ya saba, wekeni mkakati maalum wa kuandaa maudhui yatakayokidhi matakwa ya jamii nzima. Tuimarishe maadili, tudumishe mila zetu, dumisha mila zetu, lakini desturi za Watanzania pia nazo ziimarishwe. Kupitia TBC tuimarishe muungano wetu, tukuze uzalendo, lakini tuna zile tunu za taifa: umoja, tulivu, lakini pia mshikamano, nazo pia tuendelee kuzitangaza. Lakini tuna hili jukumu tulionalo sasa la kutangaza Kiswahili chetu kama lugha ambayo sasa inazagaa Afrika Mashariki, inakwenda nchi za SADC na hata Umoja wa Nchi za Afrika. Kwenye mikutano yake Kiswahili sasa kinatumika. Haya ni mafanikio makubwa. Kwa hiyo TBC tuendelee kutangaza.
Kwa niaba ya wafanyakazi wenzangu tunaishukuru sana serikali. Kuna watu wanasema huna haja ya kuishukuru serikali kwamba ni wajibu wake, lakini tunafahamu sisi TBC kwa sababu ndio tunafanya kazi za kufuatilia yale yote ambayo serikali inafanya, miradi yote ya kimkakati na mambo mengi makubwa ambayo yanafanyika nchini kwetu. Kuna watu huwa nawaambia kwamba Kwa sababu tu hujapata fursa labda ya kusafiri kwenye nchi zingine ukaona hali ilivyo, ni rahisi sana sisi kukaa kama Watanzania tunajibagaza, tunajitukana, tunadhani kwamba hatujafanya lolote la maana. Katika nchi zote ambazo nimekwenda, ambazo wenzetu wakuu wa vyombo vya habari wanakotoka, hakuna nchi ambayo ina studio nzuri. Acha hizi za leo, hizi za leo ni mbingu na ardhi. Studio hata zile tulizokuwa nazo kabla ya hizi hawana. Kuna sehemu nimekwenda nilivyoingia chumba cha newsroom yao wananionyesha, nikasema so and this museum, yani najaribu kueleza kwamba kwa hiyo hii makumbusho, lakini kuna roho fulani ikanizuia kwamba usije ukaonekana unakufuru. Ni kama museum kabisa, lakini ndio anakuja mtangazaji pale, unamuona anaruka hewani. Tumepiga hatua kubwa sana, tumefanya mambo ya kisasa, na kwa hili tunaishukuru sana serikali ya awamu ya sita na hasa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Ila sasa, Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi sikufahamu kwamba kumbe na wewe ulishakuja RTD na ukafanyiwa usaili wa kuwa mtangazaji. Sikufahamu. Nilikuwa najiuliza hivi ni kwa nini Mheshimiwa Waziri Mkuu anaipenda sana TBC. Kuna matukio mengi tumekuwa pamoja, watu wanaweza wasifahamu. Kwa mfano, chaneli hii ya Safari ambayo sasa hivi inatoa mchango mkubwa sana katika kukuza utalii na masuala ya uhifadhi, aliyeizindua ni Mheshimiwa Waziri Mkuu. Lakini sio kuzindua tu, aliyesimamia kuhakikisha kwamba inapata hata fedha za kuanza kuiendesha, haikuwa kazi rahisi, ilikuwa ni Mheshimiwa Waziri Mkuu. Na hata katika matukio mengine tumekuwa naye, na kama alivyo rais wetu anavyoipenda TBC, Mheshimiwa Waziri Mkuu na waziri wetu Nape Moses Nnauye, kwa kweli wanaipenda sana TBC. Sisi tunashukuru, haya maendeleo yasingekuwa, tusingefikia tulipofikia kama isingekuwa upendo wao.